الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Lakini ukishika miko vizuri, mara nyingi yale maradhi hayakusumbui. Shika miko tu, nimeambiwa hii kula, hii usile, wacha. Kuna watu akila samaki kwa mfano atajipara mkono huwa fura fura uso, ajikwangure kisawasawa, ankula samaki. Lakini akimuona tu yule jodari apikwa pale, nitamwacha vipi? Hebu niletee antihistamine si nini, enda nunua tembe, kwa sababu ajua anaenda kula ili mfure lile tembe, si uelewa. Kuna watu yuala ajue kichakula nikimaliza kula hapa nitafurafura nitajikuna, lakini tembe ninayo. Kwa hivyo ameiweka ile tembe yuala kinachomdhuru ili ale dawa baada yake. Kwa nini? Wachana nacho. Alhimya muhimu sana. Ukijua kitu cha kudhuru jiepushe nacho, chochote cha kudhuru jiepushe nacho. Kwani si kuna vyakula vingi tuweza kula? Kula vingine. Alhimyatu ra'su dawa walbitnatu ra'su da, na kujaza tumbo. Sasa albitna, mtu ajaza tu, ndiyo kichwa cha maradhi yote. Hichi ndio kichwa cha maradhi yote. Na nyi waangalieni wale wagonjwa utakuja kuniambia sababu ni hii. Mtu aweza kuwa na maradhi ya sukari, afana Allah wa iyyakum, vile vitu alivyokatazwa vile aweza kupigana na wewe ukimkataza wewe. Mwanzo vile alivyokatazwa ndio yuwataka. Lete halwa, aletewa halwa, apiga. Lete ndizi, hizo vitu ambavyo vapandisha ile sukari amekatazwa, yeye ndio yuwatamani. Mtihani mpaka mtu akinai hizi vitu. Jizoeshe kukinai, himya. Lakini walbitnatu ra'su da, qala warafa'ahu ba'dhum wala yasihu aidan. Baadhi yao wakasema hii ni hadithi, la si hadithi, sema haikuthibiti, lakini ni maneno ya madaktari na ni kweli waqi. وقال الحارث أيضا طبيب العرب الذي قتل البرية, kile kilichowaua wengi katika watu, wengi wameuawa na hiki kitu. Wa ahlaka sibaa fil barriya, na kuangamiza wanyama mwituni kule, pia simba wale nani chui hufa na hili kitu gani? Idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami qabla al-inhidam, kutia chakula juu ya chakula kabla kile chakula kingine hakijasagwa. Mwelewa hapa vizuri? Yani kwa mfano saa 4 au tuseme asubuhi, mwala sio asubuhi sana, saa 2 akala breakfast yake vizuri, futur mpaka akashiba. Ikifika saa 4:30 apiga kalmati na chai, breki na viazi vya karai, bajia, ala tena kile cha kwanza akijasagika aongeza cha pili. Huyu ana lunch ya mgoja ghada. Ikifika wakati wa ghada bado kule ahisi kuwa nina shiba mimi, lakini kwa sababu si ndio routine imewekwa hivyo chakula, sio apiga tena kile kingine akijasagwa kile. Lile tumbo kama lingelikuwa lazungumza lingemwambia, baba we utaniua. Wallahi kama hivi viungo vingezungumza huko ndani ule, wewe baba wewe ngoja bana. Kisha wajisifu kaburi li bwana, napokea tu, napokea. Wewe utaua mashini, utaua na wajiua nafsi yako. Hajamaliza vizuri ile lunch imepaki kabisa, wasema mwenyewe ampiga mtele mpaka unampiga pambaja. Yani asikia kama hapa kuna mtu anampiga pambaja, kumbe ni mtele umejaa huku tumboni. Kisha saa 10 anachaia saa 10 wenda maskani fulani pale akapiga kahawa na kashata na nini kama nchai, ala tena huku apiga story na kelele kweli kweli. Bado jamani, magharibi kisha angalia habari huku apiga sijui ala kitu gani, kisha jifanya mwema akitoka Aisha, nitaka fruti tu.
Nataka fruti tu, kumbe ajui ndio yuwajiletea madhara zaidi. Fruti zililio usiku kutoka lini? Mimi nasikia huku kwetu tu. Huku kwetu ndio tudanganyana. Unajua usiku kula fruti tu. Kadhab li dhahik alik. Mtu akucheka akuchezea tu. Fruti masukari yale, alafu wewe enda kulala. Wewe una tumbo alitoki lile lile tuliko pale pale na la fruti usiku. Fruti zaliwa usiku. Hata hatujui kula yani. Pia kule kule ule mpangilio pia hatujui. Jamaa kila siku kifika usiku apige kila ina fruti, ajiona yeye mwema, ankula ndizi, ankula papayu, amekula tena nachanganya huwa natengeza smoothie. Apiga kopo zima, kisha ambaye nini fruti haina neno, kula tu. Kula tu, anaambia fruti haina neno, hata habhab zima wewe kula tu. Wallahi akhi, alikwambia hivyo nkudanganya. Yuwapiga, akimaliza anafanya nini? Enda kulala. Kumbe amejitia masukari kule ndani, naenda kulala. Badala ya kupata faida katika zile fruti yapata nini? Yapata hasara. Sasa hii mipangilio mibovu tulionayo sisi kikweli, na hakuna mtu yajitoa, hata mimi mzungumzaji pia, si ndio vyakula vyetu wala nini? Wewe ukifika nyumbani mtengeziwa sambusa, wala haya sawa, kidogo onja, wala mara ukikaa kidogo hivi katilesi, haya bwana tafanyaje? Na wewe nitafanyaje? Kumbe ndo wataka kidogo hivyo ndio viazi vya karai. Ni waulize katilesi na viazi vya karai tofauti nini? Viazi kisha viazi. Wewe nenda usiku chips. Uko hapo hapo haulaha nudandinu. Wewe uko kwenye machipsi, maviazi vya karai, makatilesi. Ukiangalia yote itwa nini? Yote ni viazi, yote ni wanga tu, yote kwenye tumbo lako tu wajaza. Asubuhi ukirauka tu makhamri. Wallahi makhamri tena na mbahazi sijui. Apiga mtu mnyote mwaitikia kweli kweli, sio mambo ya Mombasa. Vitu ni hivyo. Ndio maana tunasema hii Mombasa bwana inaweza kukuua kweli. Wewe waweza kumuona mtu antoka kwao amekonda, akikaa Mombasa mwezi tu, kile kichwa kama tafi, sijui kama samaki gani amvimba hivi urabi. Akirudi tu kwao kule shamba kule, akapewa jembe alime siku mbili tatu, afya yake yarudi tena kawaida. Kisha aje tena Mombasa. Mombasa kuna neema, kila kona ukipiga hivyo mkuta kuna mama pale apika viazi vya karai, sijui bajia. Yule chatini yake nzuri, yule ukwaji wake mzuri asikie hizo. Ikifika usiku mababa ikiwa amekuzunguka kila mahali. Sio? Piga mshakiki kidogo ngapi? Tia nyama 20. Hiyo kidogo hiyo. Wallahi hadha waqi' indana. Ni mambo ambayo yafanyika. Hakuna mtu aweza kuyapinga, lakini yote haya twasema yatuletea madhara. Wallahi yatuletea madhara. Haya maradhi ambayo tunayo, hii ndio sababu. Na ndio maana tujiuliza, mbona zamani wazee walikuwa hawana maradhi kama haya? Tumeishi na watu, haya maradhi ya sukari ilikuwa ni nadra. Nadra sana kusikia mtu ana sukari. Leo imekuwa kila mtu subhanallah, mpaka wewe wajiogopea, waogopa ni lini itanishika. Wangoja siku yako tu wewe. Kuna wengine miaka 30, mwingine fika 40, mwingine 50, mwingine 60, lakini iko siku unayo. Utakwenda hospitali utambua wewe sasa itabidi utumie tembe. Tembe ya nini? Ya pressure. Kuna watu maskini kila siku ana tembe hivi mrundu mzima ya pressure, ya sukari, sio ya kitu gani. Alafu tudanganywa ile tembe ya sukari akishakula tu ndio yuitisha vile alivyokatazwa vile. Lete halwa, ukiambiwa kwa nini? Ashakula dawa. Na wengine majahil maskini akwambia taongeza dozi. Lete, yani ataongeza zile tembe, utafikiri imetengezewa ile tembe kwa ajili ya halwa. Wanaojijua wajua wanazungumza nini. Waqala ghayruhu law qila li ahli alqubur, sikiliza hii kadi sasa. Mwingine katika madaktari asema lau kama watu maiti wale makaburini pale wataambiwa ma kana sababu ajalikum, hebu tuelezeni nyinyi maiti mlikufa vipi nyinyi, sababu ya kufa nini? Qalu tukham, watakwambia kwa kuvimbiwa. Yani haya matumbo yamepeleka watu wengi sana kikoani pale, wengi sana wamekufa kwa haya matumbo. Sikwambii wankufa umwa na matumbo, yani maradhi yao sababu yake ni haya matumbo. Fahadha ba'dhu manafi'i taqlil alghidha Haya ni baadhi ya manufaa ya mtu kupunguza kula, na sote tuambizana sote, hata mimi ninayezungumza, tupunguzeni jamani kula. Twala sana bwana, twala sana. Wa tarki at-tamalli min at-ta'ami binisbati ila salah al-badani wa sihhatihi, na kuacha kujaza chakula, kula chakula sana. Na hii ni tukiangalia katika upande wa kuutengeneza mwili na siha na afya, wala si sifa bwana piga mizigo mizito mizito. Yule bwana kilo 2 yamaliza ya sima, kama siku hizi kumfanya mpaka mashindano Kenya. Kenya bwana, ile vitu iko hapa Kenya bwana. Mambo ajabu ajabu. Kwenye gazeti waje kuona mtu ameshinda mashindano. Je, mashindano gani? Amekula kilo 2 ya sima. Nani wanaofanya jamaa gani wafanya mashindano hayo? Jamaa zake kina Abdul Malik kule, jamaa zake yeye atawaambia. Jamaa piga kilo 2 za sima. Mama Isa yuko wapi? Isa na kina Adaka, jamaa zao, si wao lakini jamaa zao wajua wao. Jamaa aweza kushika ile sima akifanya hivi, ukiuona ule mkono ule ulivyovimba, kisha yuala. Kunani, subhanallah. Waweza kumwona mtu anatengeza sima ndefu hivi ukafikiri ataikatakata, kumbe afanye hivi. Wewe waweza kufanya kama kiini macho. Kweli wallahi, kama kiini macho yoivuta hivi, kisha sijui yapita vipi, ana bomba hapa kwenye koo, yuamiza tu, sio Isa. Kuna watu bwana mpaka watoka kwenye magazeti bado tu hawajajua, wale jamaa wa Guinness Book of World Record hawajajua. Wakijua watakuja kuwatia kwenye vitabu vao, maanake hakuna hii duniani. Hii mambo ya kula sima ndefu namna hii, mkunjwa kunjwa hivi kisha yamizwa, wallahi mimi sijaona. Nyi hamjaona klipu hizo? Tena yuwachocha kwa mbali ile mboga, ile mboga kidogo, si nyingi, kidogo tufanya, kisha mpaka mwisho. Yuwauma saa ngapi, yuwamenya saa ngapi, utajipanga mwenyewe. Lakini yeye ashamaliza kilo 2 yenda zake. Apewa shilingi ngapi? Anshinda shilingi 500, 500 kilo 2 ya sima. Yaani hata si dawa wewe ukipatwa na maradhi. Wallahi mweza kuona nafanya mzaha. Urabbi, kuna mwaka jana, mwaka juzi, kuna mtu ankufa kwa kuingia mashindano ya kula mkate bila maji, ansakamo mpaka akafa. Mshindi apata shilingi ngapi? Shilingi 50 ya Kenya. Salala, hii mmeiona mwenyewe, sikuambiwa kwenye gazeti. Kwa mtu mmoja amekufa kwa sababu ya nini hii? Wewe waweza kula mkate mingapi? Wewe waweza mshinda ndovu? Sasa sifa hiyo wewe mwachie ndovu mwenyewe, wala tani na kwa siku. Kwa vile utakavyojifanya wewe una tumbo pana huwezi kufikia. Akal shay utachoka. Akal shay utachoka. Unajua kuna watu yuwala hashibi achoka. Ama mjui hivyo? Haya bwana. Ikiwa wataka afya, maneno ni haya wanaovioni na madaktari, sote sisi tuambizane, ikiwa tutaka afya kweli, basi haya ndio maneno.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
إلا له.